أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na bado tupo katika darsa ambazo zinazungumzia masala ya sharti, na darsa iliyopita tulimaliza sharti ya tano na leo tunaingia sharti ya sita. Qauluhu, kauli yake aliposema ashartu sadisu, sharti ya sita, sitru aurati, ni kustiri utupu. Ajma ahlul ilmi ala fasadi salati man salla uryanan, wamekubaliana wanachuoni watu wenye elimu juu ya kufisidika na kuharibika na kubatilika swala ya yule ambaye aliyeswali hali ya kuwa yuko uchi, wa huwa yaqdiru, na hali ya kuwa yeye ana uwezo wa kumiliki nguo. Wa haddu aurati rajuli, na mpaka wa utupu wa mtu, manake mpaka wa uchi wa mwanamme, min surrati ila rukbati, ni kuanzia katika kitovu kuishia katika magoti. Wal amatu kadhalika, na mjakazi naye vile vile hali yake itakuwa hivyo hivyo, kwa maana mjakazi wa kike, yaani mtumwa wa kike, ndio maana ya mjakazi. Mtumwa wa nini? Wa kike, na yeye hali yake itakuwa hivyo hivyo, kwa maana utupu wake utakuwa unaanzia katika kitovu kuishia katika magoti. Sasa kifua vipi? Ndio mtumwa huyo. Kwa hiyo anakuwa hana uwezo wa kumiliki nini? Nguo. Kwa hiyo ajitahidi, maana yake kama atapata kitu cha kujistiri basi ajistiri kuanzia kitovu kushukia chini, lakini akipata nguo ya kuweza kuvaa basi atavaa nguo. Walhurratu kulluha aura, na mwanamke ambaye alikuwa huru yeyote anakuwa ni uchi. Mwanamke ambaye alikuwa huru si mtumwa yeyote, yani kwa maana mwili wake wote ni uchi, kwa maana inatakikana kwamba ajistiri mwili wake wote, illa wajhaha, isipokuwa uso wake. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya bani adam, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni mavazi yenu, kwa maana chukueni mapambo yenu wakati wa kila msikiti, maana wakati mnapoelekea kila msikitini, kwa maana mnapoelekea kuswali, wakati wa kuswali. Ai inda kulli salati, mbele ya kila swala, ndio inda kulli masjidi, maanake inda kulli salati, mbele ya kila swala, kwa maana mnapokusudia kuswali, kama ambavyo ilivyokuja katika Suratul A'raf aya nambari 31. Anasema shekhe, almatlubu fi hali saati, Jambo litakiwalo katika hali ya wasaa na katika hali ya uwezo, an yakuna almuslim, ni kuwa muislamu, fi salatihi, katika sala yake, wa ghairiha, na nyinginezo katika ibada, ala hayatin hasanatin, awe katika haia na muonekano ambao ulikuwa ni mzuri, katika muonekano na hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Fil libas, katika mavazi, kwa maana akivaa basi avae vile ambavyo Uislamu ulivyokuwa umeelekeza, avae katika muonekano utapelekea yeye ajulikane kwamba ni mwanadamu ambaye mwenye akili timamu na aliyokuwa mtu ambaye ana heshima zake. Itaonekana hivyo, akionekana atajulikana kwamba huyu ni mwanadamu ana akili timamu na ni mtu ambaye ana heshima zake. Wa ghairihi, na katika mambo mengineyo sio kwa vivazi. Biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adam, enyi wanadamu, khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu, inda kulli masjidin, mbele ya kila msikiti, kwa maana mbele ya kila swala, yani wakati wa kila swala. Walikaulihi, na kauli yake Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha jamilun, kwa hakika Allah ni mzuri, yuhibbu aljamala, anapenda mazuri. Katika baadhi ya riwaya imekuja inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyiba, hakika Allah yeye ni mzuri, anapenda mambo mazuri. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Kwa hiyo kila jambo ambalo kwa zuri limeelekezwa na sheria na likatiliwa umuhimu jambo hilo na kuhimizwa, basi wewe kuwa ni mstari wa mbele katika kuhakikisha unalitekeleza jambo hilo. Na zuri siku zote ni lile ambalo sheria imeliweka jambo hilo na ikaelekeza watu watekeleze jambo hilo, basi hilo ndio jambo ambalo kwa zuri. Sio zuri lile ambalo kwamba mtu atakuja yeye min indi nafsi, yani akaja na jambo ambalo kutoka katika nafsi yake akaona yeye kwamba hili ni zuri, lakini sheria jambo lile inaliona kwamba ni jambo liko baya, hilo litakuwa ni baya. Wa fi hali dhayiq, na katika hali ya wa fi hali dhiqi, na katika hali ya dhiki, yajibu sitru aura mutlaqa, ni wajibu vile vile kustiri uchi moja kwa moja, fi salati, katika sala, wa ghairiha, na katika ibada nyinginezo, bima la yasifu albashara, kwa vazi ambalo halitosifu kiwiliwili. Kusifu kiwiliwili maana yake kwamba ikaonyesha yale maungo ndani kwamba kukoje, au kusifu kiwiliwili, maulama wanasema kwamba ile nguo ikapita katika shakli ya maungo yake. Kama mwanamke ikaonekana kiuno chake na pakaonekana maumbile yake kasiri, hapaonekani ile rangi, lakini kwamba unajua kwamba kile pale kifua kimekatika, kimekuja sana, kimetuna, ni jambo ambalo kwa halitakikani. Mwanamke hatakikani aonekane maungo yake. Kadhalika vile vile na mwanamume asivai nguo ambazo zitakazoonyesha shakli yake. Tumefahamu? Kama vile ambavyo unavyoona kwamba wewe unavyomuona mwanamke kwamba amevimba kiuno, amevimba kifua, nafsi inakuwa inakupelekea utamani. Basi kadhalika na mwanamke vile vile anapokuona wewe akakuona kwamba kuna sehemu ambazo zimetuna, sawa ikiwa ni kiuno chako au sehemu zako za mbele, yani ikawa kwamba kumetuna na maungo, basi na yeye vile vile anakuwa na nini, anatamani. Sasa kuna watu wengine wanakabia, mfumo wa magharibi huu kukabia. Sasa watu wakawa wako nao ule. Kwa hiyo mtu akikabia, maana yake kwamba mwanamke bila shaka kwamba anafanya anakuwa anashawishika na ile mituno ya mwanamume ambaye alikuwa kwamba amekabia, sasa maungo yake baadhi yanaonekana. Lakini wengine ndio wanapewa kazi sasa simamie jambo la kukabia, inakuwa kidogo mtihani, sababu ndio mazingira yashaikwa katika mfumo huo, na mtoto anazoeshwa tangu udogoni kwamba katika jambo la kufanya la kukabia, kwamba anakabia anakabia anakabia. Sasa baadhi ya wakati mtu anakuja kuswali, mtu mzima anakabia, basi unajisikia aibu kabisa. Yaani wewe ukimuona tunajisikia aibu. Kwa nini? Kwa sababu anakabia mpaka zile nguo za ndani unaziona. Sasa inakuwa ni jambo ambalo la aibu na anatia aibu hata Uislamu.
Kwa hiyo ni jambo ambalo mtu anatakana kwamba alifahamu kwamba Uislamu umeweka mavazi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipoulizwa na masahaba wale wakamwambia, inna ahla alkitab yatasarwaluna wala ya'tazirun, hakika ahlul kitabi wao wanavaa suruali, wala ya'tazirun, wala hawavai nini, hawavai shuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa hivyo, inakuwaje ya Rasulullah hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasarwalu wa'taziru wa khalifu ahlul kitab, nyinyi vaeni suruali na vaeni shuka na endeni kinyume na ahlul kitab. Kwa maana ukivaa suruali basi valia na msuli. Wazee wa zamani ndio ambao walikuwa wakifanya hivi kwamba suruali peke yake inakuwa haitoshelezeshi, sababu suruali unaweza ukaja sujudu ukasikia imechanika. Kama mmoja yeye kasujudu akaona kwamba suruali ishamchanikia, sasa ikabidi kwamba aruke mbio, kama kapigwa mkwaju atoke mbio, sababu suruali tayari ishafanya ishararuka. Suruali zenyewe hizi za siku hizi maisha yamekuwa magumu, hao wanashona suruali wanatia uzi mmoja mmoja tu. Kenda kwa fundi na tushonee suruali natoa uzi mmoja mmoja tu. Imekuwa zile suruali za mtumba zina ubora zaidi kuliko suruali mpya kwa vile ambavyo zinavyoshona. Sasa kuvaa suruali basi valia na msuli. Lakini mazingira yamebadilishwa, yameletwa mazingira, yameletwa mazingira, yameletwa mazingira ya kimagharibi, mpaka leo kwamba unakuta mzee yule ndio unamkuta kapiga jinzi kali, unafahamu? Wakati zamani mzee utamkuta kwamba kavaa suruali na kavalia nini, msuli. Leo mzee umkuti kavaa msuli, ni nadra sana. Kama mkute kavaa, yani kavaa suruali kisha kavaa na msuli, ni nadra sana. Lakini kwamba ndio Uislamu unaelekeza vile, sababu ukivaa nguo mfumo katika hali mfumo kama ule, basi unakuwa unastirika. Au kavaa suruali na kanzu, basi tayari hata kama suruali itachanika, kanzu inakufanya inakustiri, inakuweka katika hali ambayo ya stara. Lakini kwa sababu wengi wetu sisi tunakuwa tufahamu yale mafundisho ya Uislamu namna unavyoelekeza, ndio mazingira yale tuliolelewa nayo ndio tunakuwa tunakulia nayo yale yale. Lakini hasa vazi sasa mtu ambalo anatakana adumu nalo ni kanzu, ajitahidi kwamba yeye awe ni mwenye kudumu na kanzu, na si kwa maana labda sisi zote ambao watu wanavaa kanzu walikuwa kwamba ndio wameweza hivyo. Yaani taufiki ya Allah, kwa sababu sote tunatokea huko kuvaa shati na suruali, lakini baadaye unakwenda unaona kweli haya mavazi haya mtihani, kuvaa tu hivi hivi ni mtihani, kwa sababu tayari wewe mwenyewe unajikuta sasa kwamba kweli kuna maungo binafsi utakuwa unajisuta, kuna pahala, kwa sababu tayari yani kwamba yale maungo automatic utakuta bado hujayastiri, kwa sababu Uislamu unasema kwamba usivae nguo ambayo inakujenga shakli. Haya, ukivaa nguo mfano kanzu, kanzu haikujengi shakli, lakini mfano suruali, ina maana kwamba suruali inapita, sio inapita na kujenga zile shakli. Lakini sasa ni hali ambayo inahitaji maelezo kinaifu ambayo watu waelezwe wafahamu hayo, na mtu asije akafahamu kwamba kumbe suruali hairuhusiki. Suruali inaruhusika, lakini uvalie na kitu juu yake. Na ndio maana unakuta baadhi ya sehemu ambazo Uislamu uliokuwa bado upo unatekelezwa kivitendo. Kwa mfano labda katika baadhi ya maeneo ya Yemen utakuta mtu hawezi akatoka na suruali, utoke na suruali utaambua rudi mbio. Katika baadhi ya maeneo utoke shati na suruali tu, huwezi ukatoka. Yaani kuna askari maalum yani wanaweza kukutia mikwaju. Ikiwa mara kwanza umetoka hivyo, mara pili umetoka, basi askari wanakukamata kutia mikwaju. Yaani utoke hali yako umevaa suruali na umevalia msuli, akisha kama nafasi yako mwenyewe umevaa juu sawa, au kwamba umevaa kanga, kwa sababu yale maungo asifanye nini, ile shakli isipatikane shakli. Lau kwamba watu wangelitekeleza Uislamu katika utaratibu wake hasa ulioweka, basi maovu mengi ingelipotea, mambo ya liwati yangepotea, kwa sababu hizo liwati mnazosikia kwamba kuna uovu wa liwati. Kwani watu liwati wanafanya nini? Yani mwanamume anamwendea mwanamume mwenzake. Kwa nini anamwendea mwanamume mwenzake? Kwa sababu kuna maungo amevutika nayo, shetani amemchezea katika hali ile, umeelewa? Ndio maana akawa anafanya nini? Anashashika akaingia katika jambo la uovu wa liwati, na maovu mengi ingepotea, ya uzinifu ingepotea kabisa.
Lau kwamba watu wangelikuwa wanafuata taratibu za Uislamu vile ambavyo walivyokuwa umeelekeza, lakini sisi tuko mbali sana na ule utaratibu wa Uislamu. Inawezekana kwa pengine wewe ukasema kwamba kuanzia sasa mimi nitajihimiza katika kutekeleza vazi hili la Uislamu, lakini kwa pengine mtu wako akakwambia, yani mbona siku hizi umebadilika, hizo shati na suruali huzitaki tena, ha? Kwa hiyo ni kanzu tu. Yakaja maelezo kama hayo, ikawa sasa vita vinatokezea upande mwingine, lakini kwamba na yeye pia unatakana umfahamishe kidogo kidogo mpaka na yeye anafahamu, na huu ndio Uislamu. Lakini watu wengi wasema, mimi sitaki kujizeesha bana, yaani kanzu na kofia kujizeesha tu. Hapana, ni vazi ambalo linakuweka kwanza katika heshima, kwa sababu tayari linakuweka katika mazingira ya Uislamu, na ni vazi ambalo ukivaa tu wewe ukasema kwamba mimi navaa vazi hili kwa ajili ya Uislamu, basi ile kuvaa kwako tu wewe unaandikiwa thawabu wakati wote kwa kuvaa kwako lile vazi, sababu umevaa kivazi ambacho Uislamu unakitaka. Na zamani kabla mapinduzi watu ndio walikuwa mavazi yao hayo. Humkuti mzee au hukuti watu kwamba akawa amevaa mavazi labda ya shati na suruali, labda huyo mtu awe ana umagharibi fulani, au akapiga suti kali, huyo mtu awe na magharibi fulani, kwa maana ameathirika na umagharibi, mila zile za kizungu. Na hizi mila wazungu wamejitahidi sana, wakaathiri sana, na mpaka wakafanikiwa kwa kiwango ambacho kwa kikubwa sana. Ukisoma historia utakuta hayo. Yaani wao waliathiri katika hali za kiutawala, katika hali za vivazi, basi wakafanikiwa kufanikiwa ambako kuliko kubwa, kwa sababu wao waliingia na vivazi vyao wakawa wanagawa bure. Yaani wameingia na vivazi wakawa wanagawa bure, sio kwamba unaenda kununua. Na ndio hata baadhi ya Waislamu utakuta wakianzisha taasisi, labda taasisi zao zinatoa fulana na nini, basi utakuta na wao pia wanagawa bure, sababu ni mfumo ambao ulikuwa wa kuathiri, ambao ukiingia katika jamii unaathiri kwa haraka sana. Sisi sasa Waislamu tunatakana sisi tukumbushane, inatupasa tuzinduane, tujue kwamba mavazi yetu ni yepi ya Uislamu. Wengine wanatokezea wanasema, kanzu ni vazi la Waarabu tu, sio vazi la Kiislamu. Vazi la Kiislamu lipi? Suti. Tumefahamu. Sasa huyu fahamu kwamba akili zake haziko timamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa, kuna baadhi ya mavazi aliyakubali. Hata hawa Arabu walikuwa na mavazi mengine alikuwa hakubali, kuna mavazi ambayo alikuwa anakubali. Kusema kwamba Uislamu mavazi yake atakuwa ni haya. Kanzu yoyote ile ambayo inakustiri, sawa ikiwa kanzu labda ya Kisudi, sawa ikiwa kanzu labda ya Kiomani, sawa ikiwa kanzu labda ya Emirati, sawa ikiwa kanzu yoyote, lakini kwamba ukavaa vazi ambalo likakushuka mpaka chini, au sawa kanzu ya Sudani au kanzu yoyote ile, lakini kanzu ambayo ikawa inakustiri, basi hiyo ni kanzu ambayo Uislamu umeelekeza kwamba mtu ajistiri kwa vazi hilo. Na ni muhimu sana mtu ajitahidi ajistiri, avae vizuri, yani asiwe fitna kwa wengine, kwa maana jinsia nyingine, kwa kule kuvaa kwake, akawa yeye ni sababu ya wale wanawake kufitinika. Na wako watu ambao wao wanavaa fashion kwa ajili tu afanye nini yeye atakiwe na wanawake. Wapo watu hao, hata hana uwezo wa kuvaa, basi ataweza kwenda kuazima, yani atafabibia kwenda kuazima mavazi avae. Kama mmoja yeye kwenda kuazima mavazi, sasa alipokwenda kuazima mavazi yale, kwa bahati mwenyewe akatokezea, ndo watu wanaona ni mavazi yake, anamwambia yeye, ukimaliza tu ukazifue hizo, yani mbele za watu, ukimaliza tu hizo nguo zangu azifue, maana ushatoka ushatia jasho. Watu wakajua kumbe nguo kaazima. Sio kama yeye hana nguo za kuvaa, lakini kwamba zile nguo ni pamba kali wanaita wenyewe.
Kwa hiyo kaazima ili lengo lake kwamba aonekane na wale wanawake. Sasa huu ni msiba, ile nguo inakuwa inamlaani mtu mpaka atakapoivua. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi avae Kiislamu, Islamu ulivyomwelekeza. Yeye ajitahidi hivyo, familia yake kwa maana mke wake ajitahidi avae Kiislamu vile vile. Anapotoka nje basi avae hali ya kuwa amejistiri, asivae katika hali ambayo ilikuwa ya ovyo, sababu yeye ni mas'ul na atakuja kuulizwa kutokana na kile ambacho alichokuwa amekichunga, kwa sababu yeye ni mchungaji. Kwa hiyo vazi ambalo lilikuwa la yasifu albasharata, halisifii ile ngozi. Basharata ni ngozi na bashar binadamu, umeelewa? Basharata ni nini? Ngozi, yani kwa maana ile ngozi ya kiwiliwili, na bashar ni binadamu. Illa min azauja, isipokuwa kutokana na mke, yani nasema isipokuwa kutoka kwa mke, kutoka mbele ya mke atamvalia vazi, au mke yeye atavaa vazi ambalo lisifu kiwiliwili chake, lakini mbele ya nani? Mbele ya mume wake. Ameruhusika kufanya hivyo mwanamke kwa mume wake, na mume ameruhusika kufanya hivyo kwa mke wake. Sio kwamba wewe tena, yani kwamba umeoa ukasema mimi nivae jistiri hata kwa mke wangu, au mke akawa anajistiri anavaa full jilbabu mbele ya nani? Mbele ya mume wake, yuko yeye na mume wake tu. La, haitakikani. Bali mwanamke anaruhusika hata akawa hana nguo hata moja mbele ya nani? Ya mume wake. Kadhalika vile vile mwanamume naye anaruhusika, ni sehemu hiyo tu ambayo mwanamke ameruhusika kwa mume wake na mume ameruhusika kwa mke wake, lakini sehemu nyingine haitakikani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mwanamke ambaye atakayevua nguo katika nyumba isiyokuwa yake bila ya dharura yoyote, basi huyo amevunja stara iliyokuwepo baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hata kama anakwenda chooni lakini nyumba sio yake, basi aende na nguo zake, aende na shungi shungi zake. Akifika kule chooni atajisaidia, kisha atavaa vizuri kama ambavyo alivyonena, kisha atatoka. Ikiwa wanawake haya hawafahamu. Na si ruhusa vile vile kwamba mwanamke kuona uchi wa mwanamke mwenzake, ile labda kuna dharura, lakini sio kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzangu tena akaona maungo. Hapana, bali mwanamke anatakana ajistiri hata anapokuwa yuko na wanawake wenzake, avae stara ambayo isionyeshe maungo yake. Na mwanamume vile vile si ruhusa kuonyesha uchi wake mbele ya wanaume wenzake. Sheria imekataza, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza jambo hilo, akasema la yandhuru rajulu ila aurati rajul wala almar'atu ila aurati wala tanzuru almar'atu ila aurati almar'a. Kwa maana mwanamume asiangalie uchi wa mwanamume mwenzake, wala mwanamke asiangalie uchi wa mwanamke mwenzake. Kwa maana kila mmoja anatakana stara yake, aibu yake ifiche. Lakini haya kwa sababu sisi hatufly ule Uislamu, Uislamu uko mbali na sisi, ndio unakuta mambo mengi sana, maafa mengi sana kwa mtokezea. Sababu mtu kujiweka uchi tu basi peke yake inapelekea hata maradhi mengi ya kuwepo. Yaani ule uchi kuweka wazi, mwanamke uchi wake kuweka wazi au mwanamume uchi wake kuweka wazi, maradhi mengi yampelekea. Kwanza maradhi ya husda, macho, yaani lile jicho tu peke yake likiona basi kuna mionzi fulani inakwenda kwenda. Ima kama mwanamke kifua chake amekiacha wazi, kuna mionzi inakwenda kwenda katika kifua kile. Kama mwanamke anajisi kifua kimembana, anaumwa na kifua, hajui kitu gani, anakwenda hospitali kucheki, anaambiwa kwamba kifua kimejaa usaha. Inabidi kwamba ziwa moja limeharibika, tulikate, limefanya kensa. Sababu haijui, kumbe ni macho ambaye imehusudu. Yaani baada ya mtu kuona lile jicho akashtuka, yaani kuona kile kifua akashtuka, ikapelekea sasa ile mionzi imwathiri yule mwanamke. Kadhalika na mwanamume vile vile, mwanamke anawezekana akakuona wewe katika baadhi ya maungo yako hukuyastiri, basi mwanamke akashtuka, vipi yani?
Kwa hiyo ikatoka mionzi katika moyo wa mwanamke ikenda kuathiri kwa yule mwanamume ambaye alikuwa ameonekana. Sasa mwanamume anaje, mbona mimi leo nimeamka vizuri, nimeamka niko sawa, lakini najiona niko mchovu mchovu, niko ovyo ovyo, najihisi kuumwa, nikitafuta nini kinachoniuma sikijui, lakini naumwa tu. Simeelewa? Baadhi ya kati ni macho ambayo mtu amevaa ovyo na kuvaa Kiislamu ndio iliyopelekea kwamba kumhusudu yale macho. Hiyo ni vitu vingi ambavyo mtu anakuwa vinampata ikiwa kwamba hakuvaa vile Kiislamu alivyokuwa Uislamu umemwelekeza. Wa malkul yamin, na vile vile kumiliki mkono wa kulia, yani na ule umilikifu wa mkono wa kulia, maana yake mtumwa, maana yake kwamba kumiliki mtumwa, kwamba na mtumwa vile vile, sababu mtumwa vile vile mwanamume ikiwa amemmiliki anaruhusika kustareheka naye. Bikaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ihfadh aurataka, hifadhi utupu wako, illa min zawjatika, isipokuwa kwa mke wako, au mimma malakat yaminu, isipokuwa asema, au kwa wale ambao walikuwa wamemiliki mkono wako wa kulia, manake watumwa. Mmoja katika hadithi hiyo akauliza, ya Rasulullah, in kana qaumu ba'dhum fi ba'd. Akauliza mmoja hadithi hiyo hiyo, akauliza kwamba ikiwa watu baadhi yao kwa baadhi yao vipi? Yani mmoja akauliza hivyo, akamwambia in istata'ta alla yuriyannaka ahadun fafal, ikiwa utaweza wewe asikuone mtu yoyote basi fanya. Ikiwa utaweza alla yuriyannaka, kwamba yani alla turiyannaka, sio yuriyannaka, alla turiyannaka, kwamba usimuonyeshe yoyote wewe, ahadan, usimuonyeshe yoyote, basi fafal, fanya hivyo, ikiwa kwamba utaweza kufanya hivyo. Kwa maana utupu wako ukiwa kwamba unaweza kumuonyesha yoyote, basi fanya hivyo. Lakini ufahamu kwamba kwa nyuma, illa min zawjatika au mimma malakat yamin, hawa tayari kwamba sheria isharuhusu kwamba hawa ndio waonyeshe, lakini ukitoa hawa yoyote yule. Akauliza tena yule mmoja, wa in kana ahaduna khaliyan, ikiwa mmoja wetu sasa yupo sehemu ambayo yuko peke yake, ameepukana na watu, akaambia Allahu ahaqu an yustahya bihi. Mtume akamwambia kwamba Allah yeye ndo anastahili zaidi kumuonea haya. Ikiwa hakuna haja kwamba mtu kukaa bila ya nguo, hali ya kuwa hakuna mtu, basi anatakana asikae bila nguo, avae nguo, kwa sababu Allah anastahili zaidi kumuonea haya. Yaani usikae wewe uchi hata kama uko peke yako, yani sema hakuna mtu sasa hivi hapa, hakuna haja maanake iliyopelekea ambayo sheria inakubali haja hiyo, basi usikae uchi, vaa nguo, sababu Allah anastahili zaidi wewe umuone haya. Allah anakuona. Sasa hebu ulitizame jambo uzito wa Uislamu uliokuwa umelipa hili jambo la stara. Hakika leo mtu anakaa uchi, anaonyesha maungo yake, mpaka watu wanafika kushindanisha. Kuna Miss Tanzania, yaani sasa hivi kuna Miss Tanzania wa kike na vile vile kuna Miss wa kiume, yani Tanzania. Yaani mabalaa yanazidi tu kuongezeka. Yaani kuna mtu ambaye mwanamke ambaye alikuwa mzuri wao anashindanishwa Tanzania. Sasa wewe unafikiria kwamba mzuri wao Tanzania ni yupi? Yani ni yule ambaye atakayepita mbele ya wanaume hali ya kuwa yuko uchi, amevaa uchi na wanaume wakavutika zaidi, huyo ndio nani? Ndio Miss Tanzania. Simefahamu? Ndio nani Miss Tanzania. Lakini kiukweli mwanamke ambaye alikuwa mzuri duniani Tanzania ni yule ambaye anajistiri, hata ikiwa huyo ndo ataonekana mbaya wao, alivaa vazi la Kiislamu, ndio Miss wao Tanzania, akatekeleza amri ya Allah. Sasa na wengine sasa kuna tuseme Miss au Mister ambaye ipo sasa hivi ndio inaletwa hiyo, kwamba sasa wanashindanishwa wanaume ambao wanatembea uchi. Huko duniani ishakuwepo na Tanzania nayo inafuata, kwa maana mtu anapita uchi.
Mwanamme mbele ya wanaume wenzake, mbele ya wanawake, sasa kwamba huyu ndo alopasi. Kwa hiyo ndo anaambiwa kwamba yeye Mr. Tanzania au Mr. World. Huu ni msiba tena mkubwa sana, na ni mtihani ambao ulikuwa mkubwa sana. Kadhalika vile vile kuna wengine wanashindanishwa kwa ubaya, kuna wanashindanishwa kwa uzuri wanatembea uchi, na kuna wanashindanishwa ambao kwa ubaya. Kwa hiyo wengine wanajiona kwamba wao ni wabaya, mimi bana kwa sura hii ni mbaya sana. Duniani hakuna mtu ambaye alikuwa mbaya awe atakavyokuwa. Labda itokezee pahala kwamba yani pua iko kisogoni, na jicho moja ile liko hapa na jicho jingine liko huku, agasa na mdomo huwa juu umewekwa hapa na huwa chini umewekwa hapa. Simefahamu? Sasa huyo ndio anawezekana akawa ni mbaya. Agasa na huu mguu wake mmoja umewekwa katika sehemu ya mkono, na mkono huu ndio uko katika mguu. Akiwa yuko mtu huyo ndio huyo mbaya. Lakini Allah maumbile yake ameumba katika ahsanu taqwim, katika umbile ambalo kwa zuri sana. Lakini watu kwa sababu wamempa mwanya shetani na shetani akapata nguvu, kwa hiyo akawapelekea hawa viumbe wakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa neema hizo maungo ambayo Allah alikuwa amewapa. Hadithi ya akhrajahu Tirmidhi, wa amesimulia Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 2769 wa ghayruhu, na wengineo, an Muawiya ibn Haida, kutoka kwa Muawiya ibn Haida, waqala, na akasema hadithun hasan, hadithi ni nzuri. Wanzur Irwa al-Ghalil, angalia Irwa al-Ghalil nambari hadithi 1810. Wa haddu aurati rajul, na mpaka wa uchi wa mwanamme, ma fawqa rukbati wa duna surrati, na uchi wa mwanamme ni juu ya kitovu, kwa maana fauqa rakba, yani juu ya magoti, kwa maana zaidi ya ile sehemu ambayo ilivuka magoti, maana yake kwamba chini yake. Wa duna surra, na chini ya kitovu, maana yake kwamba kuanzia kitovu kuelekea chini. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa idha zawaja ahadukum khadimahu abdahu, na atakapozesha mmoja wenu, kuozesha yule mtumishi wake, kumwozesha mtumwa wake, au ajirahu, au mwajiriwa wake, fala yanzur ila ma duna surra wa fawqa rukba, siangalie yale ambayo yalikuwa chini ya kitovu na juu ya magoti. Chini ya kitovu maana kuna ndo ile sehemu husika ya uchi, na juu ya kitovu, yani juu ya magoti, maana yake kwamba ndio huo uchi wenyewe. Rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud min hadithi Abdullah, kutokana na hadithi Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake hadithi hiyo ni mazuri. Wal maana, na maana anna sayyida, kwamba bwana idha zawaja khadimahu wa huwa amatahu, mtumishi wake maana yake yule wa kike, yaani kwa maana yule mjakazi wake. Falaisa lidhalika alkhadimu, hakuna kwa huyo khadim, wa huwa alamatu, naye ni nani? Amatu, mjakazi, yandhura ila aurati sayyidi, kuangalia uchi wa nani? Kuangalia uchi wa bwana. Liannahu bitazwijiha, kwa sababu kule kwa kule kumwezesha kwake, intaqalat manfaatu listimtai ila zawji, yameondoka yale manufaa ya kustareheka na nani? Na bwana wake, yamekwenda kwa yule mume. Ikiwa yeye amewamiliki, amemiliki mtumwa wa kike na kamiliki mtumwa nani? Wa kiume. Sasa akaamua kwamba yeye bwana awaozeshe, yaani huyu mtumwa wake wa kike na huyu mtumwa wake wa kiume awaozeshe, wawe mtu na mke wake na mtu na mume wake, lakini bado amefanya nini? Amewamiliki. Sasa kwa kule kufanya kwake vile, huyu mjakazi huyu hatakikani amwangalie tena bwana wake katika zile sehemu za aibu za uchi wake, kwa sababu tayari kumekwisha kuondoka kustareheka.
Kustareheka na bwana wake, sababu anaruhusika yule bwana kustareheka nani? Na mtumwa wake wa kike, kumkidhia matamanio yake, na hali ya kuwa amemmiliki mtumwa. Mtumwa tufahamu, sio mfanyakazi, mwelewe uzuri hapo. Maana baadhi ya watu inawezekana akafahamu akaona nyumbani kumbe nimeweka mfanyakazi yule wa kike, nimemtoa Mtwara nimemleta nyumbani. Kwa hiyo kumbe bibi Mashungi akiwa yuko siku zake anaweza kustareheka na huyo. La, hairuhusiki jambo hilo, kwa sababu yule sio mtumwa, yule mfanyakazi, yule ni mwajiri ambaye mfanya ni mwajiri. Lakini hadithi si imekuja mwajiri, mwajiri kwamba ikiwa kwamba wewe una mtumwa wako wa kike akesha ukamuozesha mwajiri wako wa kiume, tumefahamu? Sio kwamba yule mwanamke ndio ambaye atakikuwa nani, atakikuwa kwamba ana sifa hizo, ikiwa kwamba ni mwajiri, bali anakusudiwa ni mtumwa wa kike uliokuwa umemmiliki. Sawa ikiwa kwamba umepewa hiba mtumwa huyo, au sawa ikiwa kwamba umempata vilipiganwa vita baina ya Uislamu na makafiri, kwa hiyo mkawashinda makafiri na pakapatikana nani? Pakapatikana wale watumwa. Basi sheria ndio hivi. Fakharaja bidhalika an hukmi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo pakatoka kutokana na jambo hilo, kutokana na hukumu ya kauli yake Mtume sallam pale ambapo aliposema ihfadh auratak, hifadhi utupu wako, illa min zawjatika, isipokuwa kwa kupitia nani? Kupitia mke wako, au mimma malakat yaminu, au wale ambao inamiliki mikono yako ya kiume. Inamiliki mikono yako ya kiume ndo hao watumwa hao, ndo ambao inamiliki mikono ya kiume. Kwa hiyo huyo anakuwa ametoka katika kauli yake hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu tayari yeye ushamuozesha kwa nani? Kwa yule mwajiriwa wako au yule mtumwa wako wa kiume. Kwa hiyo yeye anakuwa hachukui hukumu hiyo tena, na hata ikitokezea kwamba anataka kustareheka na bwana wake, ni jambo ambalo halifai, sababu tayari ashakuwa na nani? Ashakuwa na mume. Anatakana kwamba astareheke na nani? Na mume wake. Na huo ndio Uislamu ulivyokuwa umeelekeza, na haitakikani kwenda kinyume na Uislamu. Hata ikiwa kwamba mtu matamanio atamchukua, basi ajue kwamba yule hastahiki tena kustareheka naye, iwe itakavyokuwa. Naam. Wayadullu lidhalika aidan, yanajulisha vile vile qauluhu, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ghatti fakhadhaka, finika paja lako, yani paja usiliache wazi. Ghatti fakhadhaka, yani finika paja lako, fa innaha min al-awra, kwa sababu hilo paja ni katika uchi. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba penina afinike. Leo utakuta watu kwamba wanatembea na bukta, yaani mtu anatembea na nini? Na bukta. Tena kwa pengine aenda zake msikitini huyo, yaani kachukua kanzu yake kaika begani na bukta yake huyo, habari hana, na huko anapiga mswaki tena anaelekea wapi? Msikitini. Tembeeni huko alfajiri, mtakuta watu wako katika sampuli kama hiyo. Yaani mtu kaika kanzu yake begani na bukta yake na singlet yake, huyo anaelekea wapi? Msikitini. Au ametoka yeye anazunguka mtaani singlet na bukta. Kwa pengine ni imamu wa msikiti, sio imamu wa msikiti huu, katika misikiti mingine hiyo yani. Tumefahamu? Ni imamu wa misikiti yani. Je, vipi? Napunga upepo kidogo, maana joto kweli kweli yani. Yaani hiyo ndio hoja. Sasa ni jambo ambalo halitakiwi. Yule anakuwa anatembea uchi. Sasa wachezaji mpira sijui kwamba watakuwa wanatembea uchi au watembea uchi. Yaani wao wanafanya nini? Bukta, sio? Tembea uchi. Magoti yanaonekana na mapaja pia yanaonekana. Wanatembea uchi. Jambo ambalo watu wanaingia katika madhambi, na huku mtu anasema mazali mimi naswali, kweli mimi naswali jamani.
Akesa kuna wazungu wao hawaswali. Kwa hiyo siku ya Kiyama ina maana Allah atawacha wazungu waje niadhibu mimi. Wengine wanajijengea hoja hizo. Wewe utakuwa na hukumu yako, utahukumiwa kwa makosa ambayo ulikuwa umefanya, na wale vile vile watakuwa wana hukumu yao ambao wataadhibiwa kwa makosa ambayo watakayoyafanya. Tayari muda wa adhana, tusome adhana kabisa. Naam. Hadithi hiyo akhrajahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 2798 an Jarhadi, kutoka kwa Jarhad, waqala hadithun hasanun, na akasema hadithi ni nzuri. Waqala al-Bukhari, na akasema al-Imam al-Bukhari fi sahihi, katika sahihi yake, babu ma yudhkaru fi al-faqdhi, mlango wale ambao unatajwa kuhusiana na paja. Wayurwa, na panasimuliwa vile vile an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, wa Jarhadi na Jarhad, wa Muhammad ibn Jahsh ani nabii, kutoka kwa Mtume sallam, kwamba Mtume amesema alfaqdu aura, yani paja ni uchi. Waqala Anas, na akasema Mtume sallallahu, na akasema Anas radhiyallahu anhu, hasara an-nabii sallallahu alayhi wasallam an faqdhihi, kwa maana siku moja alikuja Mtume sallam nguo yake ilikuja kupanda juu kutokana na paja lake likaonekana. Wa hadithu Anas, na hadithi Anas asnad, ambayo ina sanadi zaidi, kwa maana sanadi yake ina nguvu zaidi. Wa hadithu Jarhad ahwat, na hadithi ya Jarhad ndiyo ambayo itakiwayo zaidi, kwa maana kuzingatiwa. Hata yakhruj, mpaka manake kwamba jambo hilo litoke min ikhtilafi, kutokana na ikhtilafu yao. Kwa maana ipo hadithi ambayo inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani paja lake lilionekana na haikuwa kwamba inahesabika kwamba ni uchi moja kwa moja. Sasa ndo anasema kwamba hadithi ya Anas hii ni asnad na hadithi ya Jarhadi ni hadithi ambayo iliyokuwa ni ahwatu, ni hadithi ambayo itakiwayo zaidi. Hadithi hiyo imekuja kwa urefu sana na maelezo yake kwamba vile vile ni marefu sana, ambayo yanaonyesha kwamba Anas Thabit ibn Qais anasema kwamba qad hasara an fakhidhaihi wa huwa yatahannat faqala ya am ma yahbisuka alla tajia qala al'ana ya ibn akhi wa ja'ala yatahannatu yani min alhanut, kwa maana alikuwa yeye anajipaka manukato, hatimaye yani zile sehemu zake za mapaja zikawa ziko wazi, yani zikawa ziko wazi sehemu hizo. Kwa hiyo maelezo ni marefu sana, nilikuwa nataka niyasome, lakini kwamba maelezo yake ni marefu, hayawezi yakamalizika kwa hivi sasa hivi. Lakini eleweke kwamba inkashafa alizaru an fakhidhihi, kwa maana ile izari ile iliondoka kutokana na paja lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema maulama wa dhalika bisababi sur'ati aljari fi turuqi Khaybar, anasema na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kutembea haraka sana katika nini, katika zile njia za Khaybar. Walizaru thawbu alladhi yughatti aljuz'a alasfal min aljasad, na izari ni nguo ambayo inafunika sehemu ya chini ya kiwiliwili, kwa maana kuanzia kiuno kushuka chini. Kwa hiyo ile nguo ikawa inafani, ikawa maana yake imeweka wazi paja la Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaona paja la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kule kutembea haraka sana. Hata raa Anas radhiyallahu anhu, Bayadhu fakhadhi nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka Anas akaona weupe wa paja la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kule kwa wazi. Lakini kwamba ikiwa maana yake mtu anatembea na aweza kujistiri, maana yake atakana afanye nini? Ajistiri. Umeelewa? Yaani kwa maana ikiwa imetokea ni dharura, hiyo ni dharura, sababu sio kwamba Mtume amekusudia kuweka paja lake ni wazi, na hiyo inaweza ikatokezea pia kwa mtu kwamba yeye akawa mwenyewe anaona amejistiri. Kama kisa kimoja anatuhadithia mwalimu wetu mmoja, sijui kama cha kweli au kwamba ni visa ambavyo wao wamevikuta tu wakati huo tu kwa wadogo. Yaani kuna mtu mmoja alikuwa anapenda sifa. Sasa alinunua bukta zake hizi mbili. Sasa kununua bukta zake mbili, akawa kavaa bukta na msuli wake mwenyewe, upenda kuvaa bukta na msuli wake. Sasa siku hiyo akawa bukta akaisahau mwenyewe, ukaa akajichanua akesha akawa anaonyesha kwamba hii bukta hakuna mtu ambaye alikuwa nayo. Kwa hiyo sasa siku hiyo bukta akaisahau. Kwa hiyo kakaa ndio yuko uchi manake, umefahamu? Kajichanua mwenyewe tena hata hana habari. Basi wakawa wanapita pale wanawake wanacheka. Wanacheka. Sasa yeye hapa anasema mnacheka, mnashangalia, mnacheka hii bukta. Yaani mimi nazo mbili hizi nyumbani. Kusema bukta kwamba mnashangilia hii, mimi nazo mbili nyumbani. Hata hajataja kwamba bukta. Sasa mpaka akapita mtu Msamaria mwema akamwambia, "He, watu wanacheka kwa sababu una kauchi." Kumbe ni kauchi. Mimi nasema nimevaa bukta. Sasa huyu sio kwamba amekusudia kukaushi, lakini yeye alikuwa anakusudia jambo lake jingine, yani kujifaharisha. Kwa nini? Kwa bukta. Lakini matokeo yake bukta kumbe kaisahau kuivaa siku hiyo. Sasa ni jambo ambalo kwamba mtu ikimtokezea kwa dharura inakuwa ni jambo jingine, lakini kwamba mtu anatakana kwamba fenini asiri mwisho wake. Na ndio maana unakuta shekhe huu mlango ameurefusha kama mimi nilivyorefusha maelezo, yaani kipengele hichi, kwa sababu ni kipengele ambacho kilichofanyiwa uzembe mkubwa sana cha kustiri uchi, na ndio maana kwamba tumeelezea kwa kina sana na bado pia hakijamaliza hicho kipengele, kwa sababu ni sehemu ambayo imefanyiwa dharau kubwa sana. Ndio maana ukakuta uzinifu ni mwingi, ukakuta liwati ni nyingi, ukakuta maovu ni mengi, haya na yale, kwa sababu kipengele hichi kimefanyiwa uzembe wa hali ya juu kabisa. Anasema angalia katika Sahihi al-Bukhari ma al-Fath al-Bari, pamoja na Fath al-Bari katika juzuu ya kwanza kurasa 478. Wal-ijma'u alladhi dhakarahu Sheikh, na ijma' ambayo ametaja Sheikh, hakahu Ibn Qudama fi al-Mughni, ameisimulia Ibn Qudama katika kitabu al-Mughni juzuu ya pili kurasa 284. An Ibn Abd al-Barr, kutoka na Ibn Abd al-Barr, waqad jaat as-sunnah, na kwa hakika imekuja sunna, bi anna al-musalli ma sitri auratihi, ya kwamba yule mwenye kuswali pamoja na kustiri utupu wake, yasturu atiqahu fi salat, pia tafsiri sehemu zake za mabega katika swala. Fa'an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiyya, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, la yusalli ahadukum fi thawbi alwahid, asiswali mmoja wenu katika nguo moja, laisa ala atiqaihi minhu shay, hakuna katika sehemu zake za mabega chochote kile ambacho kinachomstiri. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 359, na vile vile al-Imam Muslim amesimulia hadithi hiyo nambari hadithi 1151. Walmar'atu aura, na mwanamke vile vile ieleweke kwamba ni uchi, yeye mwanamke wote ni uchi. Biqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema almar'atu auratun, mwanamke ni uchi. Fa idha kharajat, anapotoka mwanamke huyo, istashrafaha shaytan, shaitani humvaa. Istashrafaha, wametafsiri maulamaa katika tafsiri tofauti tofauti, yaani humvaa shetani, akajieka yeye shetani katika yale maumbile ya nani? Ya mwanamke, ili kuwavutia nani? Kuwavutia wanaume wamwangalie zaidi na zaidi.
Au wakatafsiri wakasema kwamba humfanya yule mwanamke akawa kwamba anawavutia wanaume. Kwa hiyo mwanamke anapotoka nyumbani, alhasil atoke hali ya kuwa amejistiri vizuri. Sasa wewe mwanamume ambaye ndio msimamizi wa mwanamke, uhakikishe kwamba mke wako akitoka maungo yake hayaonekani. Sio kwamba wewe utake sifa kwamba mimi ndo nataka sasa kwamba aonekane kahina, aonekane kwamba kiuno chake kiko sampuli gani, aonekane kwamba bodi yake ikoje. Dhima kubwa utabeba wewe. Na huyu mwanamke ukifika siku ya Kiyama atakuja kukamata wewe shingo, atakuja kukamata wewe, atakushtaki wewe mbele ya Allah kwamba mimi Allah huyu ndio alomjalia awe mume wangu, lakini alikuwa ananiona na alikuwa ananikataza, yeye mwenyewe alikuwa akinisifia. Sasa nataka warushe watu roho huko nje, wajue kwamba mendo, kwamba mimi nimejua kuchagua kifaa, si maskhara, si cha mchezo. Yale maungo yake yote mwanamke hatakikani aonekane. Na baadhi ya watu kwamba wao wanachukulia kwamba kanga mbili ndio vazi la kutoka nje. Kanga mbili sio vazi la kutoka nje jamani, nimefahamu, wala sio vazi la kuswalia. Wengine wanasema sasa hapo kidogo umezidi hapo, pia sio vazi la kuswalia. Ndiyo, kanga mbili sio vazi la kutokea nje wala sio vazi la kuswalia. Kanga mbili ni vazi la kujipambia mwanamke, kumpambia mume wake. Sasa baadhi ya watu wanaonekana kwamba ni muftazi muftazi, kwa hiyo wake zao huonekana kwamba wamevaa kanga mbili juu chini na yani ya juu na ya chini. Sasa akivaa kanga mbili hapa, akijifunga kanga hapa kiunoni, kiuno kinakuwa kinafanya mbona msemi? Sio kucheza kwanza, kinatuna. Maana kwamba kiuno chake kikifunga kanga tayari kishafanya, kishakitunisha kiuno. Kwa hiyo maana yake yale maungo yake kishaonyesha. Akesha akivaa kanga juu, akijitanda kanga, lazima humu mtakuwa nini? Na hususan akiwa na swali, humu lazima mtakuwa mko wazi. Nimefahamu humu kwa sababu tena sujudu yule au hasujudu? Sasa si vazi ambalo la kuswalia, ni vazi ambalo la kumpambia, na wanawake wanafahamu hayo, la kumpambia mume. Kwa hiyo kanga maana yake kwamba ni mtu avae kumpambia mume wake na vile vile kupamba sehemu za ndani kwa kutumia hizo kanga zake, lakini sio kwamba kanga ndio ifanye vazi la mtu kutokea nje au ya kujistiri. Sio vazi la kujistiri. Mtu atafute shungi lake, na sasa hivi mashungi yako makubwa yale ya kusalia, yaani shungi unavaa na mapambo la kusalia, unaweza ukanunua kutoka juu mpaka chini na burutika yapo, au hamyajui. Sasa mnunulie mke wako moja tu ile inatosha, sababu ni swala tano kwa siku. Akiswali asubuhi ya kuswali anaweza kalifua mpaka mchana shafanya shakauka. Au una uwezo wa kumnunulia mawili, mnunulie mawili ya kuswalia tu hayo. Na kutoka manake avae kisheria ambavyo mwanamke ameelekezwa Kiislamu. Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi ambaye hadithi 1173 an Abdullah ibn Mas'ud, kutokana na hadithi ambayo alisimulia Abdullah ibn Mas'ud. Qala, na akasema al-Imam Tirmidhi, hadha hadithun hasanun sahihun gharib, hadithi hii ni nzuri tena ni sahihi tena ni gharib, kwa maana ngeni. Ngeni maana yake imekuja katika njia moja. Hasan kwa maana rawi yake mmoja ana nini? Ana khafifu dhabt, maana yake hifadhi yake nyepesi. Sahihi maana yake kwamba rawi wake mmoja ana nini? Ana tamu dhabt. Sasa mbona amezikusanya sifa zote tatu sehemu moja? Ndio maulama wametoa kauli tofauti tofauti. Wengine wakasema kwamba hii hadithi inawezekana ikawa imekuja kwa njia ngapi? Mbili. Moja ni hasan na moja ni nini? Ni sahihi. Tumefahamu? Ndio anazikusanya zote, anasema hasanun sahihi. Lakini sasa gharibu Anaposema hadha hadithun hasanun gharib, maana yake kwamba anakusudia hasan lidhatihi na sahihi lidhatihi, kwa sababu al-Imam Tirmidhi ana istilahi zake khas, terminology zake khas zinatofautiana na maulama wengine. Akisema hadha hadithun hasanun gharib, maana yake hiyo hasan lidhatihi, na akisema hadha hadithun sahihun gharib, ana maana kwamba sahihu lidhatihi. Kwa hiyo hapo sasa ameunganisha terminology ngapi? Tatu. Akasema hasanun sahihun gharib, maana yake hadithi imekuja katika njia mbili, moja ni hasan lidhati na moja ni hasan sahihi lidhati. Kwa hiyo ndio akasema hasanun sahihun gharib. Tumefahamiana? Kwa sababu hiyo gharibu ameika mwisho, kwa sababu gharibu inachukua hasan gharib na sahihi gharib. Kwa hiyo inakuwa kwamba hasan gharibu kwake inakuwa ni hasan lidhati, na sahihi gharibu inakuwa kwake ni sahihi lidhatihi. Lakini wengine hiyo sahihi lidhati pia hawajui maana yake nini. Maana yake ni hadithi ambayo imepokelewa na rawi ambaye rawi huyo ana sifa zote isipokuwa sifa moja tu imepungua, yani hafifu dhabt, ana hifadhi iliyokuwa nyepesi, ana tasahul katika kuhifadhi, inawezekana akasahau sahau. Tumefahamu? Ndio mpokezi huyo anakuwa hadithi akisimulia inaitwa hadithi hiyo ni hasan. Na hadithi ikiwa ni sahihi, maana yake ana sifa zote za kubalika hadithi, masharti matano, kwa sababu anasema ma rawahu adlun, yani kwanza awe hadithi amesimulia mtu ambaye mwadilifu, tena tamu dhabti, sharti ya pili, tena bisanadi muttasil, wasalima min ashudhudh, isalimike na shudhudh, wa illatul qadiha. Haya ni masharti matano. Kwa hiyo kwanza awe mtu mwadilifu, akesha vile vile hifadhi yake ni nzuri kamilifu, akesha hadithi hiyo mtiririko wake huo umeungana, usiwe katika njiani kwamba akiangaliwa huyu na huyu hawajakutana, hawajaishi zama moja. Kwa mfano mimi nikasimulia jambo ambalo labda Sheikh Abdalla Saleh Farsy akasema mimi bana nimemwona Sheikh Abdalla Saleh Farsy akifanya kadha kadha kadha, na ukiangalia labda umri wangu mimi hauruhusu kuonana na Sheikh Abdalla Saleh Farsy, simefahamu, nilikutana naye Sheikh Abdalla Saleh Farsy akafanya jambo kadha kadha kadha, tutasema kwamba huyu ametudanganya, kwa sababu maisha ule umri ambao aliishi Saleh Farsy na mie ni tofauti. Kwa hiyo hadithi hiyo maana yake inakuwa imekosa nini? Sanadi muttasil, imekosa kule kuungana. Kwa hiyo hadithi hiyo imeungana, akese salimike na tofauti, kupingana na hadithi nyingine ambayo kwa sahihi, mukhalafa, kwenda kinyume, akesa vile vile na ila ambayo ilikuwa mbaya, ndio hadithi hiyo inakuwa ni sahihi lidhati. Tufikieni hapo kwa leo, tukija tutakuja kuondokea fayajibu ala almar'ati, ni wajibu kwa mwanamke sitru badaniha, kustiri kiwiliwili chake, hata wajhaha, mpaka vile vile kustiri uso wake, ala rijali alajanib, kupitia wale wanaume ambao wa kando. Kwa maana pia anatakana astiri nini? Astiri uso wake, ani asionekane. Pamoja na kwamba kustiri uso ni jambo ambalo maulama wametofautiana, wamekhtalifiana. Wako ambao walisema kwamba ni wajibu na wako ambao walisema nini ni mustahabu mwanamke kustiri uchi wake. Lakini jamani, uzuri wa mwanamke unaanzia wapi? Usoni, sio? Uzuri wa mwanamke unaanzia usoni. Kwa hiyo mwanamke vyema astiri uso wake, mwanamke vyema afanye nini? Astiri uso wake, asionyeshe kwa wanaume ambao wanaweza kumuoa. Lakini hayo ukieleza watu wataona umewaletea mambo kinyume nyume, umewaletea mambo kinyume nyume, kwa sababu wao washazoea kwamba mtu akae katika dressing pale au pambe uso wake, akitoka kama Mwarabu kishaonekane kwamba uso wake umekuwa mweupe kadha. Sasa leo uje asiri, atakuelewa wapi mwanamke? Hawezi akakuelewa. Amepaka rangi ya mdomo, aonekane amepaka rangi ya mdomo, lipstick zinaonekana, kesho mwambie asiri uso wake, hatakuelewa mwanamke. Mwanamke hakuelewi, kumwambia kwamba asiri nywele zake. Lakini kwamba Uislamu umeweka taratibu hizi. Fikeni hapo, tukija inshallah tutakuja kuelezea kwa urefu kuhusiana masala haya na.